Hello everyone, karibu tu. Leo tutaangalia jinsi ambavyo nimepangilia chumba changu kimoja. Na kwa kwanza kabisa hapo ni mlango, kama utaona hapo kuna vyombo vyangu nilikuwa napika, kwa hivyo vyombo si visafi. Nilikuwa napika nyama na mboga mboga hapo. Pale nimechemsha maji kwa ajili ya kupika ugali. Alafu hapo ndo kuna jiko, kwa kuna ndoo za maji, alafu kuna mtungi, hapa kuna jiko, nimeweka ka space kidogo. Baada ya hapo kuna dirisha ambalo liko wazi muda wote wakati napika, not only dirisha lakini pia feni iko wazi. Kwa hapo kama unavyoona kuna kabati la vyombo ambapo juu yake nimeweka vile vitu vya muhimu ninavyovitumia mara kwa mara kama vile mafuta, chumvi, sukari na viungo vile vya muhimu. Na pembeni hapo nilikuwa natwanga twanga natengeneza vitu vya kupikia, kwa hiyo utaona kuna maganda hapo, sio kitu kikubwa sana. Ndani hapa natunza masufuria yangu nao machache, si unajua living alone, ghetto life. Haya, hapo kuna vitu vile vya kupikia ambavyo sivitumii mara kwa mara. Alafu hapo tunaenda kwa kabati ambalo natunza vyombo sasa vya kupikia na kutumia kila siku. Ngoja nifungue, utaona kwa uzuri zaidi. Yeah, kama hivyo. Kwa kuna glasi, alafu kuna vikombe vya kahawa. Sehemu ya pili kuna miko. Aya, kuna miko na hapo kuna vijiko. Nafikiri nilikuwa sijapanga vizuri kidogo, mtasamehe. Sahani, chini pia kuna jagi, sahani, bakuli. Alafu chini kuna vyombo ambavyo sivitumii mara kwa mara. Tutafunga hicho kikabati. Basi juu pale nina mkate. Usicheke, ghetto life. Unajua ghetto bila mkate da. Aya, jagi la kuchemshia maji, blender, ni DSP na vingine viko. Kwa hiyo hapo ndo ninapafanya kama sehemu yangu ya jiko kama hivyo. Then upande unaofuata sasa, ukiingia upande wa pembeni, hapo kuna meza kidogo, huwa naweka juu huwa, lakini leo sijaweka. Kuna taa ile lamp, alafu kuna ile nini showcase ya TV pamoja na TV. Kule mwishoni kuna kideko cha taa pale, kuna kioo. Nafikiri unaweza ukaona, na kuna baadhi ya vitu nimeviweka kwa ndani, utaweza kuona ambavyo nitafungua nafikiri kabati. Okay, ya hii yote ipo ndani ya chumba kimoja. Okay, hapa nimeweka addiction vyangu kidogo. Hapo kuna vitu nimeweka ambavyo sivitumii mara kwa mara. Alafu hapa nimeweka vitu vyangu kama stationaries, niseme diaries. Sijui kwa nini ila naandika sana. Haya, alafu hapa nimeweka vitu vyangu deco zingine ambazo sijazi display kwa siku ya leo. Haya, sijui mood yangu ilikuwa inasoma emptiness. Kwa hiyo hapo kuna kakioo na kama unaona niko na rekodi rekodi hapo. Haya. Okay, ukiangalia upande wa pembeni kuna makochi. Hicho kimoja nimekichomeka hapo, lakini kwa sehemu yake. Naona kochi imekuwa kubwa sana upana. Then tunapita kwenye kanjia shwa. Hapo kuna friji na katikati ya friji hapo nimeweka kaufagio ambako natumia kufagia kila siku hapa kwenye geto langu, kaufagio wako hapo. Baada ya hapo, pembeni ya ufagio kuna fridge iliyo hapo, ambapo hili friji ndani utaona. Haya, hapo nimefungua ndani, huku ni kwenye freezer, kuna vitu baadhi tu ambavyo navitumia mara kwa mara. Sijanunua vitu, sina vitu vya kuweka. Kuna makontena na ice cubes. Alafu chini, okay, hapo nafikiri kwa kuna maji sijui wakati nafuta anyway. Haya, chini kuna vitu ambavyo msicheke, maisha ya ghetto, nafikiri kila mtu anaelewa. Ndizi moja hapa, parachichi kipande. Okay, kuna malimao, karoti, matango, nyanya chungu na bamia. Alafu ifko friji langu halina vitu. Nafikiri tutaenda kununua baadhi ya vitu kwenye vipande vinavyofuata. Tutanunua baadhi ya vitu mtaviona.
Okay, nilisahau kuwaonyesha ukutani kuna picha nzuri kabisa ambazo ninazipenda, ni kubwa, nilizinunua nafikiri ni kama sio 2A, ni size ya ile A2, it's 2A, A2. Kwa baada hapo unaingia shua, unakatisha kikona, hapo kuna kinjia, chumba hicho hicho kimoja. Kwa upande wa hapa ndo nikaamua kuweka nini kitanda. Kwa hiyo kuna kanafasi kidogo kati ya friji na kitanda, na friji halitoi sauti ile sana, mara nyingi liko silent, na nimeweka spidi ndogo tu ya namba 1, ambapo okay, hiyo ni diary yangu na hicho kialarm kinapiga kelele hicho. Aya, kwa hiyo hicho ndio kitanda changu na kina bedside ambazo zina taa na unaweza ukachaji simu ukipenda. Haya, hapo nimeweka begi langu la safari, begi lingine liko chini ya kochi. Hapa ni sehemu yangu ya viatu, haionekani sana kwa hiyo panaonekana upande tu ambako natumia kama shoe rack. Yes. Hapo ni sawa kuonyesha kuna feni jamani. Wakati napika muda wote feni huwa inakuwa on ili kuweza kupunguza joto. Kwa hiyo upande haya, baada ya makochi hapo kitanda pale ka sehemu ka viatu. Hapa sasa pembeni kuna viatu nafikiri nishaonyesha, eh? Sijui, okay, sikumbuki vizuri. Aya, kwa hapo niseme viatu havijapangika vizuri. Unajua maisha ya ghetto. Hapa ni kabati la nguo pamoja na vitu vingine vingine, lakini zaidi ni nguo ya nguo. Na pale juu nina vi holder vya kuwekea baadhi ya vitu ambavyo sivitumii pia mara kwa mara, lakini ni vya muhimu. Okay. Kama electronics nafikiri nimeziweka kule vifaa vinyanyaya ni nini. Hapo kuna kakio fulani hivi ka urembo. Basi huo mlango ni wa kuingia toilet, alafu hapa ni kwenye dressing table. Yes, ni mlango wa kuingia toilet, hapo ni kwenye dressing. Basi kwa hapo kuna chini kuna carpet cha kufutia miguu na hiyo ndo dressing table yangu. Okay, hapo kuna hicho kidude cha kuwekea hereni na vibangili bangili. Aya, basi hiyo ni ile mat ya kufanyia mazoezi, yoga sometimes nafanya, sometimes sifanye. Aya, huku ni toilet, chooni, ambapo ukifungua utakutana na hicho kidude ambapo nimeweka vitu vyangu kama vile vitu essentials tu vya kutumia toilet. Hapo chini kuna mifagio, hard broom pamoja na squeezer. Ndio, hivyo ndo navitumia sana. Alafu jaba hilo jaba lina maji. Huku kwetu kuna shida ya maji kidogo. Kwa hiyo kuna muda hilo jaba ni kubwa, lina kama ndoo 6 au 7, lazima lijae maji hilo kila siku. Alafu hapo kuna nimeweka hiyo hicho cha kuwekea miswaki, air freshener, na hiyo ako kakapu kana pads kwa chini, juu kana hizo nini sijui wipes. Hapo kuna sabuni ya kudekia chooni, japokuwa imebaki kidogo ila imeisha, sijui hiyo nadekiaga chooni. Alafu hiyo hapo ni shampoo ya nywele, hiyo ya kuoshea nywele. Then hapo katikati nimeweka vile vidude vinavyotoaga harufu harufu, hii ni scrub. Hapa huwa kuna sabuni ya unga imeisha. Hapo ni kadeko tu. Haya, hiyo ni picha na affirmation na lakini neno la Mungu pia. Kwa hiyo hapo kuna shower gel, alafu kuna cleanser, alafu kuna hair remover na ka plant, ako ni ka plastic plant. Yeah. Alafu yeah, kwa hapo kuna soap dispenser, hiyo ni sabuni ambayo natumia kwa ajili ya kunawia mikono hapo kwenye sink. Huwa inanukia, naipenda. Then I always get I want. Yes, I always get what I want. Hiyo ni bomba la kwa ajili ya kuoga, na hicho cha kufungulia maji. Alafu kuna soap dish pale, na hapo chini kuna, yani maji huwa nakinga mara nyingi kwa sababu huwa siamini unaweza ukaingia bafuni ukakosa. Kuna cha kuwekea takataka pale. Alafu pia kuna nimeweka pale pembeni katani zile nini Sponge, sijui katani na brush na nini viko hapo chini. Kwa hiyo pia kuna ndoo ile pale nyeusi, alafu hiyo pia inasaidia kwenye kufua. Mimi natumia tu vitu viwili kwenye kufua, hiyo ndoo na hilo kopo, hilo lenye mfuniko hapo ndo natumia sana kwenye kufua. Oh, umeme wetu umekatika. Alafu pia nina